So finally video ya Marioo imetoka, yuko na Element Eleéeh, Njozi, ambayo inapatikana kwenye album ya The Godson. Hongera sana Toto Badi Marioo, video kali sana. Ni video fulani hivi ya kibisho. Video ambayo mimi nimetazama fashion pia mle. Ukiachana na namna ambavyo mashairi yamepangiliwa, obvious tunakujua Marioo, ni eneo lako hilo, kwa hiyo sio story mpya. Mbaya sana kwenye uandishi, melodies unatuimbia vizuri sana kwenye eneo hilo la mapenzi. Nimeona kuna kofia mle ya Supreme ambayo kama original, lakini bwana Toto Badi amepoteza dola 104 kwenye kila kofia, na zinaonekana kofia mbili. Kuna hiyo hapo nyekundu pamoja na hii rangi ya hii tuiteje hiyo hapo hiyo. So perfect, kitu kizuri sana kimefanyika. I said lazima tuende extra beyond kwenye kazi zetu za muziki. Tunaangaliwa na dunia. Umemwona Marioo ashafanya kazi sasa hivi na wasanii wengi wakubwa barani Afrika. Amefanya kazi na mtu kama King Promise, anafanya kazi na huyo Element Eleéeh, moja kati ya watu potential sana kwenye muziki barani Afrika. Amefanya kazi na Tyla, unaona bwana. So huo ni ukubwa, na wao wanatuangalia. Marioo anakuwa anapata notification ya kuwa followed na mastaa wakubwa tu hapa Afrika ama duniani kwenye swala la muziki. So wenzetu wanatutazama kila tunachofanya. Je, tunaingia kwenye level zao au tunabwabwaja tu? So alichokifanya Marioo ni kutuheshimisha. Ni kama ambavyo nilikuwa nimetoa nini compliment kwa Diamond juzi kwenye video yake ya hii video ya nani? Amini ya Msumari. Kwenye video ya Msumari kuna unamwona Diamond amevaa Saint Laurent pale, boxer ile ya dola 320, almost dola 400, unanielewa eh? So hizo fashion, kavaa mkanda wa Balenciaga wa gari pia bei ya juu na ni original. Kwa hiyo msanii ukiwa unakuwa ni lazima uji upgrade, ni lazima pia ujiweke kwenye viwango vikubwa vya namna hiyo. Kwa mimi nampongeza sana Marioo, video kali, na hata yeye mwenyewe kwenye maeneo mengi unakutana na Marioo, mavazi ambayo ameyavaa yanaakisi fashion 100%. Yaani ubaridi ni mwingi sana. Wasanii wengi wa Tanzania wanapaswa sasa kuondoka kwenye mfumo huo. Tumeondoka sisi kwenye eneo la kuvaa vaa fake, na kwa sababu pesa tunazo tuwekeze zaidi kwenye kazi zetu za sanaa. Issue ya Marioo kutangaza ujio wa kutoa ilikuwa of course ndio hii sasa video moja ya Njozi ambayo inapatikana kwenye album, alafu ngoma mbili aliahidi kuzitoa zipo kwenye deluxe album The Godson. Hizo sasa bado hazijatoka. Video tayari imetoka, lakini before Marioo tumeona alitangaza kipindi ambacho Diamond pia alitangaza kuja na ngoma yake ya nani, na Harmonize akarudi akaja na ngoma na kionjo cha ngoma yake ya Friend Zone. Then Toto Badi akarudi tena kwenye mtandao akasema kwamba anashindwa kutoa hiyo video kwa sababu mpenzi wake Paula amemzuia kutoa video hiyo kutokana na yule video vixen ambaye aliposti, alishare hiyo picha kwenye mtandao wake wa kijamii, like yeye hajakubaliana na hali halisi ya picha hizo zilivyopigwa na nini. Kwa hiyo ni kama vile mama mtoto alikuwa amezingua hivi. Umeona bana. Mimi alichokifanya Marioo nampongeza pia. Inaitwa hiyo ile inaitwa siasa ya muziki, music politics, inaruhusiwa kwenye game na ni sahihi kabisa. Wakati Marioo ametangaza kesho yake tunatoa ngoma mbili pamoja na video moja, kama mnakumbuka, usiku wake Diamond akaachia ngoma yake ya nani. Alivyoachia ngoma ya nani, challenge zikaanza. Yeye alimshuti Zuchu wakiwa pale nyumbani kwake. Baadaye TikTokers na watu wengine waka accept challenge. Challenge ikabust mtandaoni kote, unazungumza kuhusu challenge ya nani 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 nani. Hakukuwa tena na stories zingine, na imebust kwa ukubwa. Nadhani hii inakuwa mara ya kwanza kwa Diamond challenge yake kupokelewa kwa ukubwa kiasi hiki. Zipo zilifanyika, lakini hii inakuwa for the very first time. Ni kwa mara ya kwanza watu wameipokea ngoma kwa kiasi kikubwa cha namna hiyo, hasa kwenye upande wa challenge. Sasa hizi ni mbinu pia za mafanikio ambazo yeye tayari zimempa mafanikio, kwa sababu mtandao ulikuwa umeshajibu.
Na kila mmoja focus yake ilikuwa ni nani challenge ya Diamond. Marioo kwa namna yoyote alipaswa kusubiri kwanza kutotoa kazi yake, kutotoa project. Kwa hiyo alikuwa sahihi, lakini huwezi kuja kwenye mtandao ukasema kwamba bwana, mimi siwezi kutoa kwa sababu labda Diamond ametoa na kazi yake inafanya vizuri mtandaoni. Unatumia siasa ya muziki ili uje na project baadaye. Ndio unaona sasa ile akasema kwamba Paula amekataa yeye kutoa hiyo project na akawa amepost ile picha. Kwa hali ya kawaida unaona kabisa kama alikataa kutoa video, unaweza ukajiuliza kama alikataa Paula kutoa hiyo video kwa sababu ya picha za mwanamke, kwa nini amepost kwenye mtandao wake wa Instagram? Kwa hiyo unaona ni mchezo hiyo mwenyewe, michezo hiyo, siasa za mziki ambazo zinakuwa allowed kabisa kwenye game. Manake angetoa hiyo siku, inawezekana hata mazingatio ya ngoma isingepatikana, isingekuwa kwa ukubwa. Nilisema wasanii wanapofanya kitu chochote huwa wanahitaji pia attention. Attention sio kitu kibaya. Watu wakuzingatie, waangalie kazi ambayo unaitoa, wakutazame. Sasa kama unatoa ngoma watu hawaitazami, maana yake hiyo ni failure. Kwa hiyo alichofanya Marioo ni kusubiri kwanza huu upepo at least upungue, kisha atoe kazi. Which is pia nimeona hiyo inawezekana hata kwa Harmonize imefunction the same. Harmonize alikuja na Friend Zone, mimi nilitegemea kesho yake angeitoa, lakini mpaka leo hajatoa. Amekuja kutease ngoma yake na Alikiba ambayo bado haijatoka. Kwa hiyo ni kama vile Alikiba aje kumuongezea nguvu hivi kwenye ngoma. Na yote ni kwa sababu tu hii nani challenge hapa imekuja imezua taharuki. Juzi nilihoji kwenye radio nikasema hawa ambao wametangaza kuja na project sasa hivi wakati Diamond pia anaachia project yake, wako well prepared, wamejiandaa vizuri kukabiliana na hivi vitu ambavyo wao wanataka kuvifanya. Nilihoji hiyo kwenye Bongo FM kwenye uchambuzi, lakini ndo matokeo yake haya. Kwa hiyo Marioo mimi nachomsifu hapa, namsifu kutumia akili ya ziada ya kuepusha kutoa kwanza ngoma wakati ambako mambo hayajawa vizuri, upepo haupo, haukuwa sawa, and then amekuja kutoa at least day, ni siku moja mbili tayari, siku mbili ya challenge ya Diamond. Mtandao pia una mtindo huo, vitu vinaenda, kuna time vitu vinashuka. So hivi ni vitu vya kawaida kabisa. Sasa angekuwa mwingine hapo angeleta mihemko ya vitu vingine. Mimi sikupenda, mimi sijapenda alichofanya Harmonize kiukweli. Ndio maana mpongeza Marioo. Huwezi wewe kuja kutuambia una friend zone ngoma ambayo umeifanya wewe as a solo artist, alafu kisa tu kwa sababu kuna mtu mwingine huko anafanya vizuri unakuja unaipandishia project na Alikiba. Sidhani kama ilikuwa planned, sidhani, sina uhakika kama ilikuwa imepangwa. Kwa hiyo Marioo alichofanya ni sahihi, na nimesema ameapply fashion mle, kitu poa sana, lakini vile vile ukiitazama hiyo video ni video bora sana. Shout out kwa Fole, ni jamaa ambao wanafanya kazi bora, kazi nzuri mno. Ukiangalia mpangilio wa matukio, kala na kila kitu, mavazi, I say ni bonge moja la video. Lakini vile vile hata ukimtazama huyu video vixen mwenyewe si mchezo, wa moto kweli kweli, na inawezekana pengine, lakini of course haipo, Paula hawezi akazingua. What I know ni kwamba kila Marioo anachofanya Paula anakuwa anakijua before. So ni attention ya kuja na hiyo project. Hata unaona baadaye akatangaza kwamba bwana, ndawaanika wale wote waliokuwa wanaomsumbua mke wangu, naona chati zao, wale ambao wanamshawishi, walikuwa wanamshawishi atoe mimba na hajatoa, sasa hivi tuna mtoto. Kwa hivyo ni namna ya kutengeneza upepo, kuona watu wanawezaje wakaipokea kazi yake. Na anachofanya Marioo ni kutengeneza, anapima ukubwa wake. That's perfect. Marioo anapima ukubwa wake kwamba licha ya kwamba kuna kitu hapa kikubwa kipo kinaendelea kwenye taifa, Diamond amebasti hapa, Simba ni Simba, kila mtu anamjua, lakini je, mimi nikija na project yangu watu watanizingatia? Ndo kupima ukubwa wa msanii. Ukiona unapokelewa, ujue wewe game imekupokea. Na honestly speaking, video ya Marioo inapokelewa. Kwa hiyo wakati mwingine tusiogope tu jump in, tuone nguvu yetu sisi kama wasanii. Hata Harmonize alitakiwa atoe friend zone kuna wakati aone hii vitu vinaendaje. Ukipigwa za uso next time unajipanga tena vizuri. So mi nimpongeze Mtoto Badi na twendeni tuka subscribe of course YouTube channel yake pamoja na Dr. Upupu. Kaitazame video, inapatikana kwenye account official kabisa ya Marioo TZ pale YouTube, na wewe uenjoy kazi bora kutoka kwa Toto Badi, rais wa Jamhuri ya Watu Wabaya. Mimi naitwa Dr. Upupu.